Habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Ninaitwa Rosie, ninaishi na VVU. Leo nataka nizungumzie changamoto ya dawa za ARV au ART. Ninazungumzia safari hii ni ya maisha yangu na VVU, lakini nataka nizungumzie changamoto ya dawa kwa yale ambayo nimeyapitia mimi, ili mtu mwingine pia aweze kujifunza na aweze kunufaika na kile ambacho nimepitia mimi. Mimi nimeanza kutumia hizi dawa nikiwa Tanzania na nilikuwa natumia dawa za aina tatu na sikuwahi kuwa na matatizo yoyote yale. Nimetumia hizo dawa mpaka kwenye mwaka 2003 nilivyoondoka Tanzania kuja Uingereza. Kufika Uingereza, mwenzangu ambaye alikuwa amenipokea, aliyenileta, akaniambia nimeshatumia hizi dawa nikiwa nyumbani na nimetumia na madawa ya kienyeji. Kwa hiyo ninapokwenda hospitali nimueleze daktari kabisa na nimuonyeshe dawa ambazo ninatumia. Na kweli nilifanya hivyo. Nilivyopelekwa hospitali, yani ile siku ya kwanza kabisa nilikwenda na dawa zangu nikawaonyesha. Samahani. Kwa hiyo wakaniambia tu kwamba hizo dawa nilizokuwa natumia zote zilikuwa zinatoka kwenye kundi moja. Kwa hiyo wakazistopisha. Wenyewe wataalamu wanajua kwamba kuna matibabu ya line 1 na line 2. Basi kwa hiyo walivyozisimamisha, nikakaa kama mwezi ili zile ziishe kwenye system. Baada ya mwezi wakaenda kuchukua damu wakapima kuona kama niko resistance au nini, wakakuta niko sawa. Basi wakanipa dawa, lakini dawa walonipa hawakunipa wao, walinipa leaflet ya aina nyingi tu za dawa ziko pale, wakaniambia nichague. Nilipochagua dawa, nikachagua aina ya dawa inaitwa Sustiva. Nilivyotumia hii dawa ya Sustiva, kwa kweli niseme tu kwamba ilinikataa, lakini ilinikataa kwa njia ya tofauti. Sikupata allergy wala nini. Ilinikataa, nilikuwa ninalewa. Yaani ninameza hiyo dawa kidonge kimoja tu kwa siku na nakimeza jioni wakati wa kulala. Mpaka asubuhi nikiamka kinakuwa bado kiko mwilini. Ninalala usingizi, hata kwenye kituo cha basi ninalala, nikiwa kwenye basi ninalala. Wakati mwingine nashindwa hata kubeba madaftari yangu kutoka darasani, inabidi nilikuwa na rafiki yangu anatoka South Africa. Yule dada ndo akawa ananibebea madaftari. Darasani nikienda ninalala, wanashangaa tu wanafunzi wenzangu, wanafikiri labda huyu dada, wakati huo nilikuwa bado niko dada, sijafikia kwenye umri kama huu. Huyu dada labda ni mjamzito. Mpaka ikabidi siku moja rafiki yangu huyo aniulize, "Rosie, una mimba?" Nikamwambia hapana, sina ujauzito, ila tu najisikia vibaya. Sikumweleza chochote kile. Basi kwa hiyo ile hali ikaenda, yani haikunichukua hata mwezi, nikawa ninachoka sana. Nalala kwenye kituo, yani kwenye kituo cha basi labda niwe nimesimama, nikiwa nimekaa tu hivi usingizi unanipitia. Kwenye basi nalala, napitilizwa mpaka kwenye kituo ninachoteremkia. Nikamweleza daktari, akaniambia sawa, basi hii dawa itabidi ufanye nini, tukubadilishie. Wakanipa leaflet tena nichague. Nikachagua dawa nyingine inaitwa Nevirapine. Hiyo sasa ndo ilinitenda. Nafikiri hii ilikwenda ikakutana na huyo Sustiva mwilini, ikakutana na huyo Nevirapine, nikatoka rashes mwili mzima, mwili wote wote wote. Kwa mtu ambaye ameshawahi kuona mgonjwa wa surua anaelewa, au mtu ambaye ametoka vipele mwili mzima, yani vile ni vipele vidogo vidogo. Kwa hiyo hivi vilinitoka mwili mzima mpaka mdomoni, mpaka sehemu za siri, nikawa siwezi hata kula, alafu nikawa nina homa. Basi nikarudi tena hospitali. Lakini nilivyorudi hospitali siku hiyo sikulazwa.
Na nilitakiwa nilazwe, lakini nikakataa kwa sababu kesho yake nilikuwa na shift naenda kufanya kazi. Unaona jinsi mtu ambavyo unaweza ukaithamini pesa kuliko uhai. Kumbe uhai ni muhimu, pesa inafuatia. Basi nesi, clinical nurse specialist akaniambia sio hivi ambavyo huwa nakuona siku zote. Ukija hapa huwa unaongea. Leo huwezi hata kuongea. Ninakulaza. Nikakataa, nikamwambia hapana, usinilaze. Basi akaniambia naacha nafasi wodini wazi, nafikiri alijua tu jinsi alivyoniona. Ukizidiwa urudi. Basi nikachukua dawa zangu nikarudi nyumbani. Kesho yake nikaenda kufanya kazi. Huko kazini nilivyofika sikuweza hata kufanya kazi kwa sababu hata walivyoniona nilionekana kabisa ninaumwa. Walivyonipima temperature wakakuta iko high. Wakaniambia inabidi urudi. Basi ikabidi nirudi. Niliporudi nilala, ilikuwa ni jioni, nilikokuwa nimeenda kufanya kazi ni mbali. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani ilikuwa tayari ni usiku. Nikalala. Asubuhi ikabidi nimwamshe tu mama mwenye nyumba. Nikamwambia ninaumwa. Nikakoroga uji, nikashindwa hata kuunywa. Kaniambia sasa, nikaambia naenda hospitali. Lakini siwezi kwenda na public transport. Basi asema ataniitia nini? Taksi. Alinichukua yeye mwenyewe na gari yake mpaka kwenye kituo cha taksi. Kafika pale akaniteremsha. Nikachukua taksi, nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali nikalazwa. Nilikaa wodini wiki 3. Baada ya wiki 3 ndo nikawa nimepata nafuu, nikatoka. Hizo wiki 3 nilikuwa siwezi hata kula. Yaani wananipaka makara maini. Na huku ni maisha ya ugenini. Lakini namshukuru Mungu, wenzangu niliokuwa nimekuja nao kutoka nyumbani, niliokuwa nimetoka nao kazini, walikuwa wakimaliza tu vipindi kila siku. Wakimaliza vipindi wanakuja hospitali kuniona. Wakimaliza vipindi wanakuja hospitali kuniona. Yule dada aliyenileta na yeye alikuwa akitoka kazini, kabla hajaenda kazini anapita hospitali, ananiosha, akimaliza ananichukua karamaini, ananipaka mwili mzima. Basi yakawa maisha ya wiki 3 wodini, yakawa ni maisha ya namna hiyo mpaka nilivyoruhusiwa. Niliporuhusiwa, wenzangu ambao walikuwa wanakuja kuniona pia kila siku wakanichukua wakanipeleka pale nyumbani. Tukachukua mizigo, tayari walikuwa wameshatafuta chumba na mtu mwingine wa kushare naye ili nisiende kukaa peke yangu tena. Basi kwa hiyo nikawa nimehama, na zile dawa Nevirapine nikaziacha kwa mwezi mmoja. Baadaye nikarudi hospitali, wakapima wakakuta niko sawa. Basi wakanianzishia tena aina nyingine ya dawa. Sasa mtu utajiuliza ni kwa nini huyu mama anakuja na hii topic ya kutushirikisha. Nachotaka kuzungumzia mimi ni kuwashirikisha wenzangu safari yangu ya VVU na matibabu ya ARV au ART. Nachotaka kusema ni kwamba unapotumia dawa hizi, dawa mtu mwingine zinaweza zikamkubali moja kwa moja bila matatizo, na mtu mwingine zinaweza zikamletea changamoto kama mimi niliyoipata. Kwa hiyo unapoona dalili tu za kuumwa, labda pengine umeona dalili za kuumwa, labda homa au umetoka vipele, umekosa hamu ya kula, ikakuchukua siku 2 siku 3, unaona kabisa huwezi hata kula, homa inazidi, rudi hospitali kule ulikoandikiwa dawa, onana na wataalamu wa afya, watakupa ushauri. Usiache tu kutumia hizo dawa wewe mwenyewe, kwa sababu kuna watu ambao akishaona anaumwa, mwili haukai vizuri tangu ameanza kunywa dawa, basi harudi hospitali, anaamua kuacha dawa, anakaa. Unaona, sasa sio vizuri. Rudi hospitali ulikoandikiwa dawa, zungumza na daktari aliyekuandikia dawa, alafu daktari atajua nini cha kufanya. Kama atakuachisha hizo dawa, basi watakuwa wanajua, watakufuatilia ili kukupa aina nyingine mbadala. Hizi dawa ziko za aina tofauti tofauti, na dawa inayoweza kufanya kazi kwangu mimi inaweza isifanye kazi kwa mtu mwingine. Na usitumie dawa za mtu mwingine ambazo hujaandikiwa wewe. Unaona? Tumia dawa zile ambazo umeandikiwa wewe. Tumia dawa zile ambazo umepewa wewe na mtaalamu wa afya. Kwa hiyo hilo ndo niloona kwamba nije nilizungumzie na nyinyi safari ya maisha yangu na VVU pamoja na changamoto ya dawa, kwa sababu safari ya zaidi ya miaka 31 haiwezi kuwa kila siku nazungumzia mambo mazuri tu mazuri tu. Lazima kuna changamoto ambazo nimezipitia katika maisha, na hii changamoto ya dawa ni changamoto mojawapo pia. Kwa hiyo ili mtu uweze kujifunza kuhusu changamoto nilizopata na jinsi Mungu alivyonisaidia kuzishinda hizo changamoto za dawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye hii channel yetu. Asanteni sana.